Mtu mmoja kati ya watu watatu wanaotembelea kituo cha afya hupatikana kuwa na ugonjwa wa kisukari au yuko hatarini kupata kisukari aina ya kwanza au ya pili.
Over time, this person might have a deficiency in insulin because the pancreas with time, because of the high resistance that has been there over time, or the poor management of diabetes and high blood sugar, the pancreas can get exhausted and these cells end up not producing as much as required insulin. And so
Ni takwimu za Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Ulimwenguni ambazo zimedokeza athari za ugonjwa huu ambao umehusishwa na hali ya maisha inayochangia kupanda kwa viwango vya sukari mwilini.
Genetic causes, lifestyle causes in terms of the high sedentary lifestyle, smoking and all this, high alcohol intake and all this, yeah, the risk factors that lead to it. The other type of diabetes is what we call gestational diabetes, and this occurs during pregnancy, and after pregnancy the sugar level normalizes. However, these patients have high chances, very high chances of developing type 2 diabetes.
Tulimpata David Ochieng katika matibabu yake ya kila mwezi hapa katika hospitali ya Lions. Kilichoanza kama maumivu ya mguu wake wa kulia kilimpelekea kuwa ugonjwa wa kisukari.
Mguu ilikuwa inaniuma sana, nikaenda kwa the nearest medical center, wakanipima, lakini hao hawakuwa wanajua ni nini. So nikakaa kitu kama one week, bado siponi na mguu inaniuma sana. So nikakuja hapa Lions, wakanipima vizuri, wakasema aya, uko na diabetes.
Baada ya kujaribu matibabu ya mguu huo na vipimo kadhaa kufanywa, ilimlazimu kuukata mguu wake kabla ya kuendelea na matibabu ya kisukari.
After 2 days maumivu ikazidi kabisa, tena nikarudi. Sasa wakasema the only thing ni kuwa amputated. And they admitted me, nikakaa hapa about 2 weeks, ndio wakanipeleka for amputation. Then from there hakuna maumivu yoyote nilisikia.
Kwa sasa anatueleza hali yake inazidi kuimarika, japo imemlazimu kubadilisha hali yake ya maisha, ikiwemo kuacha nyuma vileo na utumiaji wa sigara ambazo anasema vilichangia kwa afya yake kudorora.
Nyama ya ng'ombe sasa hiyo ni X. Vitu kama soda hiyo ni X. Vitu kama pombe, sigara hizo zote pia ni X. Nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa navuta sigara. Sasa hizo niliacha.
Daktari Rilwan anatueleza athari za ugonjwa huu wa kisukari na umuhimu wa kuishi maisha yenye afya kwa kukumbatia lishe bora ili kuepuka ugonjwa wa kisukari.
You have to manage your lifestyle to be a healthy one. When it comes to your nutrition, you have to have healthy eating, increase your physical activity, you have to be physically active, stress management, and smoking. You have to stop smoking if you're smoking, and alcohol intake has to be in moderation.
Takriban watu 460 kati ya watu 10,000 hupatikana na ugonjwa wa kisukari kila mwaka. Utafiti ukionyesha kwamba matibabu hupatikana iwapo Mkenya wa kawaida anaweza kutembelea kituo cha matibabu na kufanyiwa uchunguzi mapema iwezekanavyo. Robbie Omondi, K24, Nairobi.